Naam, na shirika la huduma za misitu nchini KFS sasa limeanza kukumbatia teknolojia ya kufuatilia misitu katika kaunti ya Kilifi ili kugundua shughuli zozote zisizo za kisheria au matukio yote ya moto ambayo yanaweza yakasababisha uharibifu. Mhifadhi wa KFS anayesimamia kaunti ya Kilifi, Elvis Fondo, amesema sasa wanatumia picha za satellite kufuatilia misitu. Akizungumza katika shule ya msingi ya Msumarini iliyoko eneo bunge la Kilifi Kusini, Fondo amesema taarifa za ufuatiliaji wa satellite ili kuwawezesha kujua kinachotokea migogo au uharibifu wa misitu hali ambayo hurahisisha kujibu. Kaunti ya Kilifi kwa sasa ina asilimia 27.76 ya misitu na ina lengo la kuongeza kiwango cha misitu hadi asilimia 30.
We see this as a great endeavor that the company is undertaking together with the Sustainability Committee within the organization that was formed last year. And this continues to be our main agenda to drive sustainability within the county and within the country at large.
Changamoto imekuwa ni jua, sababu unajua mti kupanda ni rahisi, lakini sasa pia kukuza inakuwa pia ni changamoto. So tume-encourage kupitia katika walimu wakuu wa hizi shule zetu, wakati tunapopanda miti hakikisha imemwagiliwa maji na kila mtoto ana adapt mti wake.
Miti iko na thamani nyingi na matunda ikiwa ni sehemu moja. Kwa hivyo ile ambayo tunaangazia sana ni miti kama machungwa, miti kama mitomoko, hii miti ambayo inakuwa kwa urahisi katika maeneo yetu na inaweza kuwa sababu ya kuboresha afya zetu.
Katika hali zile za kuhakikisha kwamba tumetumia mbinu za kisasa, tuko sasa tumeanza kutumia satellite images kuweza kuangalia hali ambayo iko katika misitu yetu hii ya Coast.
Kaunti ya Narok sasa imeandikisha mafanikio katika